Pale Kambarage Stadium. Silaumu wao kusema chochote wala kuandika mitandaoni sana. Kwa washabiki, level ya mshabiki akiandika au akilaumu, si unazungumza mshabiki. Na hoja yao wao wanadhani kwamba kwa sababu tumesajili kikosi kikubwa tunapaswa kushinda kila mechi, tena kwa idadi kama tulizomfunga Masau Bwire. Sasa hilo likizungumzwa na washabiki I understand, lakini likipigiwa upatu na baadhi ya vyombo vya habari ndio nakuwa na question hapo. Mshabiki anaamini unaye Okwi, unaye Haruna, unaye Boko, unaye Gianni, unaye sijui nani. Anataka kila timu mbao kama juzi tunapiga 6, akija Yanga 5, akija lakini sasa mshabiki hana uelewa wa kujua kwamba mpira hauko hivyo. Mpira huko kwa sababu hakuna timu mimi naamini kabisa ukiangalia hivi ilikuwa inatisha katika miaka 7 8 nyuma kama Barcelona. Ilikuwa ifungwe. Kaka, una Xavi, una Iniesta, sijui una Messi. Yaani ulikuwa na watu wa hatari. Walikuwa wanafungwa. Itakuwa sisi itafanyisha ile kikosi cha kina Xavi sawa sawa na kikosi cha Simba. Eti kweli? Si ni mbingu na ardhi. Sasa hawa alafu kingine ambacho labda ndio maana nilikizungumza, sijui kama mmenielewa nilichokizungumza. Simba philosophy yake ya football ni passing game, kuentertain watu. Ndio maana mshabiki wa Simba zamani alikuwa anaenda mpirani, timu yake inafungwa 1-0, anaondoka anashangilia. Kwa sababu nini? Mshabiki wa Simba kaumbwa kwamba anapenda, mnaita siku hizi sexy football, wachambuzi wa kisasa. Sasa Omog kaangalia, sema watu wana kiu ya ubingwa. Je, nije na mfumo huu au nije na mfumo ambao utanipa matokeo? Na unaangalia aina ya wachezaji ulionao. Kwa hiyo mimi nadhani washabiki kulalamika sina tatizo nao, lakini uchambuzi na waandishi au baadhi ya waandishi, nitumie baadhi kwa ajili yako, maana usije ukapanic. Baadhi ya waandishi sina tatizo nao, sina tatizo nao hata kidogo, hata kidogo. Washabiki, lakini waandishi akikaa akiuliza, fanyeni tafiti. Niliwahi kuuliza siku moja Dar es Salaam, ligi nzima hii hakuna kocha alofundisha timu kwenye World Cup, level ya World Cup. Kakaa kwenye benchi yule kocha wa Kijerumani mwenye Manuel alikuwa tena Sheffield sijui nani, eh? Kakaa yeye ndo assistant.
Na kaenda World Cup mbili
World Cup mbili, ni mbili. Imagine. Hivi Kameruni hawajui mpira kuliko sie Simba, eh? Kweli jamani, kweli sie tu tunajua mpira kuliko wale kina Roger Milla. Hivi kweli natuingia akilini? Yaani haja wanajua mpira, yani mimi kabisa natanga. Ah, jamani, jamani. Omam-Biyik unamfundisha Eto'o awe hajui. Alafu ndio kocha pekee alofundisha AFCON. Kocha pekee aloshinda CAF Confederation Cup.
na timu ya jeshi.
Timu ya jeshi, sio timu ya wananchi. Ndio kocha pekee kwenye ligi nzima ambaye sasa hivi walikuwa katika makocha wa timu 16 ambaye kamaliza ligi unbeaten. Mimi simtetee. Unajua wakati mwingine ukamtetea kusema waje penyeziwa mshahara nini na Omog. Lakini mimi unajua naangalia maslahi ya Simba. Yaani mimi interest yangu ni Simba. Sio kama Omog nampenda sana. Wala tuna kama nilivyowaambia mwanzo, kuongea naye jana ndio nimeanza. Jana katika mwaka mmoja na nusu. Tena nimeongea naye mambo ya kawaida. Anamwambia mjumbe wa kamati ya utendaji Said Tuli, bwana msemaji ndio leo tumewahi kuongea. Huyu Abasi muuzeni. Mimi sina utamaduni kabisa wa kwenda hata kushughulika nao. Napokea taarifa kutoka kwa Abasi, kwa daktari, naenda na nawaita nazungumza. Lakini nazungumza mimi katika principles za professional tu. Sawa, tumfukuze. Mimi sina tatizo. Wachambuzi wangu tumfukuze. Next coach atakuwa na guarantee ya kutupa matokeo. Au baadaye mtandika Simba, viongozi wa Simba wameingizwa chaka na washabiki. Maana hao wao ndio watakayeandika. Msimamo wa klabu Omog ndio kocha wa Simba. Unajua kwa nini Simba sisi, juzi nilisoma ripoti moja nzuri sana. Sio kwamba kila wakati watu na walaumu tu waandishi. Kwa sehemu kubwa 90% wanafanya kazi nzuri sana. Juzi nilisoma taarifa moja kutoka Mwanaspoti. Imefanya utafiti na kugundua kwamba Simba ndio yenye fans wengi Tanzania. Wakianzia tafiti yao kwenye social media. Inakera kweli kwa watu ambao ni mshabiki wa Yanga kuambua hivyo. Unajua zamani ilikuwa inaaminika Kwamba Yanga ndio na mashabiki wengi. Mimi nikawa nawauliza tafiti gani? Simba ndio inaingiza washabiki wengi uwanjani kuliko Yanga. Sasa juzi gazeti ambalo linaheshimika la michezo limefanya tafiti kupitia social media tu. Simba ina followers wengi kwenye kila aina ya social media. WhatsApp, Facebook, Instagram, zote tumewapiga. Na unajua kwa nini? Kwa sababu ya mipango tulionayo. Sisi hii ni press ya kwanza official. Achana na zile zinatokea kwamba Simba na Yanga zinakuja kuchezea Mwanza, lazima wafanye press. Zile routine, yani zile regular press conference. Maana yake nini? Maana yake tunathamini. Sisi tumeenda Tabora, Yanga wasema wanaenda kucheza ndondo, hawajui tunaenda kutengeneza fan base kubwa. Tunakwenda kucheza Rukwa, yani wao wamekaa Dar es Salaam, alafu wanasema wana washabiki wengi. Unawapata wapi? Yani base inatafutwa kama ile inajengwa. Tumejenga fan base kubwa katika kipindi cha utawala wa kina Tuli, kwa sababu tumekuja na tunauza jezi kila mahali. Katavi, Simba anakwenda Katavi, wanatucheka tunaenda kucheza ndondo, lakini sisi tunaongeza base, tunaongeza followers, tunauza jezi, tunaongeza mileage ya club. Leo Simba ndio super brand ya nchi. Achana na nani hivi, kuna taasisi gani maarufu kando ya Simba? Ya kwanza ndio inaandikwa sana kwenye social media, si ndio yenye followers wengi, ndio inaandikwa sana kwenye magazeti. Hivi nyinyi mkituandika kuhusu Omog mnadhani mimi nachukia? Si mnaiongezea mileage klabu yangu? Mimi ndio raha yangu. Tena kesho kaandikeni zaidi na zaidi. Mimi nataka Simba iwe maana yake ukimfuata mdhamini awe anaona hapa nawapa hela, hawa wana deserve kupewa hela.